Hili ni swali ambalo huenda na wewe ni miongoni mwa watu wanaojiuliza jambo hili. Je, shetani ametoka wapi? Shetani ametoka wapi? Kama ni msumbufu, muuaji, mwenye mapenzi ambayo hayaendani na mapenzi ya Mungu, ametoka wapi na kwa nini awe duniani? Hilo huenda ni swali unalojiuliza mara nyingi sana. Lakini leo nataka nikupe majawabu ambayo yataweza kukusaidia ili ujue, uelewe na ufahamu. Maana maandiko yanasema watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapojua maarifa, basi utaweza kujua namna ya kujikinga na kila giza litakalotokea mbele yako. Jibu la swali hili ni kwamba shetani kwa asili aliumbwa na Mungu, na kabla ya kuwa shetani alikuwa akiitwa kerubi afunikae. Kerubi afunikae, Ezekieli 28:14. Maandiko matakatifu yanasema, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu, umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Na Mungu alimuumba akiwa mkamilifu, asiye na dosari, kama tu makerubi wengine. Lakini baadaye moyo wake ulijiinua, akajidanganya mwenyewe kuwa anaweza kuwa kama Mungu ili aabudiwe kama Mungu. Hayo ni mawazo ya shetani, na ndipo uovu huo ukaonekana ndani yake na hakutaka kubadilika. Tunasoma pia kwenye Ezekieli 28:15, ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Na baadaye alipoasi ndipo akawa shetani. Na maana ya shetani ni mshtaki au mchongezi. Maana yake anawashtaki wanadamu mbele ya Mungu mchana na usiku. Kusoma Ufunuo 12:9, maandiko anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hiyo shetani aliumbwa na Mungu na akaasi na akaharibiwa na Mungu katika ziwa la moto baada ya hukumu ya kile kiti cheupe. Ufunuo 20:10, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele. Kwa hiyo na shetani kuna majira yake. Tunaona baada ya miaka 1000 akiwa amefungwa, baadaye ataachiwa, ataudanganya ulimwengu, Magogu, Gogu wa Magogu watakusanyika toka pande kuu nne za dunia, mamilioni ya watu kwenda kuvamia mlima mtakatifu na kambi ya Kristo pale Nazareth, pale Yerusalemu. Na hapo ndipo moto utashuka kutoka mbinguni utaangamiza wote, na yule shetani atakamatwa aturusha kwenye ziwa la moto, na hiyo itakuwa ni mauti ya pili ambayo pia ni ya milele. Kwa hiyo Bwana atuepushe na ibilisi. Uwe tayari kusimama ukimpendeza Mungu, maana shetani yeye ni mshtaki, ni kama simba angurumaye anayezunguka huku na huku akiwashtaki watakatifu, lakini pia akileta madhara mengi kwa watu wengi ili wamwasi Mungu, ili mwisho wa mwisho waungane kwenye mauti ya pili naye kwenye ziwa la moto. Kwa hiyo usikubali kudanganyika na ibilisi, yule joka wa zamani aitwaye shetani. Naye shetani anaweza kupitia kwenye mawazo yako, hisia zako, akili zako. Wengi unaweza kusubiri kwamba shetani ni muone kwa sura. Hata wachawi wenyewe wakifanya ushirikina wao, sifikiri muda mwingine wanaweza kufanya kwa sura au waje kwa sura, pana. Kuna vitu atafanya, kuna maneno atatamka, kuna ishara watafanya ili wavuruge ufahamu wako, wakutie hofu, wasiwasi na mashaka na uovu. Sasa na wewe shetani vile vile, unapolinda ufahamu wako, Ukalinda mawazo yako, ukamtukuza Mungu kwenye kila hatua ya maisha yako, ukawa na moyo uliopondeka na kuvunjika, ukawa ni mtu ambaye si wa kujiinua na kiburi, ukawa mtu ambaye si mwongo na mwenye tamaa mbaya, basi Mungu atakusaidia na utaweza kushinda hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.